المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التآويل والتفاسير وارزقنا تلاوة كتابك آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. Narejea tena kuisoma aya hii, wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila. Wapendwa ndugu zangu, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumshukuru kwa kutendea wema kuweza kutufikisha katika mwezi wetu mtukufu huu wa Ramadhani tukiwa salama, lakini pia tukiwa tuna hamu kubwa ya kuweza kukitafuta kila kilichochema na kulitafuta kila jambo lilokuwa bora ili kuweza kujaza katika kapu letu la amali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuhifadhia kwa minajili ya siku ya kufa kwetu, maisha kabrini, kiyama, kisha kuingizwa katika pepo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu wa peponi. Wapendwa ndugu zangu, rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadin aliyetupa maelezo, maelekezo, miongozo juu ya kuishi. Kaifa nuaishu Ramadhana, Ramadhani tunaishi vipi? Ramadhani kama mnavyoona, wako ambao tayari toka subhi mpaka muda huu wako na dhikri, qiraatul Qur'ani, salatu ala nabii, tahlili, tasbihi, na wako ambao yastami'una durusa mutanawia, wakisikiliza darasa mbalimbali za aina mbalimbali, kwa kujua kwamba ni mwezi pekee wa aina yake ambao ni tunu ndani ya ummati Muhammad. Wakiupoteza hawana badali tena nyingine, kwamba labda kutakuwa na mwezi utakaoweza kukidhi ama kulipa yale walioyakosea kunako mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia rehma na amani zimwendee yule dira yetu, kiongozi wetu, kigezo chetu, Nabiullahi Muhammad. Ndugu zangu, tunaishi katika Suratun Nisa, sura iliyobeba jina la kina mama, Suratun Nisa, sura ya kina mama. Hadhihi suwar likulli laha ismun, hizi sura kila moja ina jina lake, na imepewa jina hilo kwa sababu ima ya tukio au umuhimu wa jina hilo au uzito wa jina hilo, au kuna viapo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapia viumbe vyake mbalimbali. Kwa hiyo miongoni mwa sura 114 tunayo Suratun Nisa.
ambayo kwa mujibu wa utaratibu wa upangaji itakuwa ni sura ya 4, Suratul Baqara, Suratul Fatiha, Suratul Baqara, Suratu Ali Imran na Suratu An-Nisa. Ndugu zangu, sura hii imebeba sana habari mbalimbali za kina mama na ni sura muhimu sana. Katika jumla ya sura ambazo ni muhimu ni hii. Imebeba sheria mbalimbali zinazowahusu kina mama na maisha ya ndani ya nyumba na maisha ya kijamii. Ndoa zimo humu, mayatima wamo humu, mirathi imo humu, uoaji umo humu, usimamizi umo humu, kuna mambo mengi sana. Ikabeba jina la An-Nisa, kina mama ndio wamechukua nafasi kubwa. Mfano, aya ya kwanza kabisa ambayo inaonyesha maumbaji, yani uumbaji wa Mwenyezi Mungu kumuumba baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Allah anasema wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wametajwa kina nani hapo? Kina mama, nisaa. Akaeneza kunako wawili hao, baba yenu Adam na mama yenu Hawa, wanaume wengi wakatajwa na wanawake wengi. Lakini pia katika suala la uoaji Allah akasema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, lakini kasema minan nisai. Unaona aya hii imewataja kina mama, lakini bado amezungumza katika masala mirathi, basi itakuwa ni kwa kina baba peke yake, maana huko nyuma Waarabu walikuwa hawawarithishi kina mama, wanaurithi ni kina baba peke yao, na hao kina baba basi wale wenye uwezo wa kuingia vitani na wakapigana, lakini pia wakahozi ghanima zile ngawira wakapata wakaleta majumbani. Ni kama ilivyo leo vijana wa Kimasai na mfano wa kabila zile zinazodili sana na mifugo, wale hufundishwa ukakamavu na ushujaa. Aliyekuwa tepetepe, legelege, dhaifu, huyo kwanza mke tabu kupata ni mashakani, lakini pia hana nafasi yoyote katika familia ile kuweza kuaminika katika ulezi na kuachiwa mali zile. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa Waarabu. Sasa Mwenyezi Mungu akasema lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, wanaume wanalo fungu katika yale yaliyoachwa na wazazi wao wawili na wale ndugu wa karibu. Walinisai, angalia, wakatajwa kina mama tena, na kina mama na wao nasibun, wana sehemu ya mali, mimma taraka alwalidani, katika mali iliyoachwa na wazazi wawili, wal aqrabun, na wale ndugu wa karibu, mimma qalla minhu au kathura, kwa kile ambacho ni kidogo kunako mali hiyo au kilichokuwa kingi. Unaona hapa kina mama wametajwa, lakini pia kawataja kwenye mirathi Allah jalla waala, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, kwamba anakuhusieni Mola wenu mwanaume apate mbili kwa moja ya mwanamke, lakini akataja fa in kunna nisaa, kama watakuwa wanawake zaidi ya mmoja, fa in kunna nisaa fawqa ithnataini, yani zaidi ya wawili, falahunna thulutha mimma taraka, wapate theluthi mbili ya mali kwa kile kilichoachwa. Wa in kanat wahida, ukiwa umeacha binti mmoja pekee, falaha nisfu, yeye apewe nusu. Wametajwa kina mama hapa, lakini vile vile wametajwa katika masala ya kurithiwa. Wanawake walikuwa wakirithiwa. Ukifariki wewe, nduguyo kaka yako anayo haki ya kurithi mke uliokuwa umemwacha mirathan, hali ya kuwa ni mirathi, sio kwamba labda aoe, la, arithi.
Anamrithi yule mke bila ela, bila hata shilingi moja, lakini na mali aliyokuwa nayo yule mke anarithi. Ilikuwa ni haki wakati ule. Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha, enyi ambao mmeamini, si halali kwenu kuwarithi wanawake kiulazima, haipaswi. Haya yametajwa, lakini nisaa, neno kina mama limo mule. Lakini aya hii ambayo tunaanza nayo leo ndio ambayo nimefikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yenyewe anawataja kina mama, na hapa sasa ndio nitaomba mtege sikio, ndiyo maudhui yetu inaanza, na inaanza binnahi, kataza, kuwakataza wanaume vijana waliozaliwa na mababa zao kuoa wake za baba zao wakati wale wazee Allah kawachukua. Aya hii ndio inaanza, wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa, msioe. Ile la, watu wa lugha wanasema la nahia, inakataza. Na la nahia hii inapokataza ni kwamba hilo linalokatazwa kama utalifanya baada ya katazo umeingia katika uharamu, na haramu yuaqabu fa'iluhu, anapata dhambi mwenye kutenda haramu, wala yuthabu fa'iluhu, wala hapati thawabu. Kwa hiyo Allah moja kwa moja anasema la tankihu, msije mkawaoa ma nakaha abaukum, waliopita kuolewa na mababa zenu. Baba yako kaoa binti, alafu Allah kamchukua mzee huyu, wewe ukataka kumuoa mama yako wa kambo. Msiwaoe minan nisa, kunako kina mama. Ndugu zangu, kwa wale wanaosoma lugha, unaona ile tankihu ni fi'lu mudhari'u majzumu bila nahia, imetolewa la nuni ile kwa sababu ya lam. Msiwaoe, hili ni katazo. Illa ma qad salafa, ila kwa yale yaliyopita huko nyuma waliyafanya Waarabu. Alikuwa mmoja akifiwa na baba yake anakwenda kuchukua mke wa baba yake, akawa ni mke wake halalan tayyiba, halali iliyokuwa nzuri kabisa, wala hakuna shaka wala ishkali juu ya hilo. Innahu, hakika yake yeye kufanya hilo, kana fahishatan, kwa hakika itakuwa ni uovu, tena ni zinaa kubwa, wa maqatan, na ni chukizo, wa saa sabila, na ni njia mbaya ya kufuatwa na mtu aliyetamka shahada mbili, aliyemuamini Mwenyezi Mungu Muislamu na akamkubali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, maelezo ya aya hii kwa mukhtasari. Hadithi yapokelewa yasema, hadathana Qais bin Rabi'i an Ash'ab bin Suwar an Adi bin Thabit. Hawa wote wamepokea an rajuli min al-ansari, kunako bwana mmoja katika kabila za Madina, Ansar. Qala lamma tuwfiya Abu Qais, alipofishwa Abu Qaisi, yani Ibn al-Aslati, ambaye ni baba wa Aslati, wa kana min salihi al-ansari, na huyu bwana alikuwa ni katika watu wema miongoni mwa Ansari. Fa khataba ibnuhu Qais, yule mwanawe Qais akaposa mke wa baba yake, akapeleka mahari kutaka kumuoa. Faqalat, basi yule mama akasema, innama aiduka waladan, mimi nakuahidi mtoto, kinioa utapata mtoto. Wa anta min salihi qaumika, na wewe ni katika wale watu wema katika familia yako. Walakin ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fastamirhu, lakini naomba muendee mtume, rehma na amani zimwendee, ukamtake shauri, utake shauri juu ya hili jambo. Faatat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Akaenda yule mama kwa Mtume, rehma na amani za Mungu zimwendee. Faqalat, mama akasema kumwambia Mtume, inna aba Qaisin tuwfiya, mume wangu ambaye ni Abi Qaisin amefishwa. Faqala, basi Mtume akasema, khairan, Allah mlipe kheri na mpeleke mahala pazuri. Thumma qalat, kisha yule mama akasema baada ya kuombewa dua hii na Mtume, inna ibnahu Qaisa, hakika ya mwanawe anayeitwa Qais, khatabani, ameniposa. Wa huwa min salihi qaumihi, na yeye ni katika watu wema katika familia ile, ni mtu wema, ni mtu mwema sana. Wa innama kuntu aiduhu waladan, na mimi nilikuwa namwahidi kwamba atazaa na mimi atapata mtoto. Fama tara, wasemaji ya Rasulullah? Mama huyu ataka ushauri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala laha, Mtume akasema kumwambia yule mama, irji'i ila baitik, rejea nyumbani kwako, rudi kwako nyumbani. Qala, akasema mpokeaji, fanazalat hadhihi alaya, kisha ikateremka aya hii ambayo iko mbele yenu, wala tankihu, msiwaoe, ma nakaha abaukum, walioolewa na wazazi wenu, minan nisa, kunako kina mama. Aya hii inatufunza jamii tulionayo leo. Si kwamba jambo hili linakatazika tu katika sheria ya dini, bali hata kimila na desturi sio jambo ambalo lina afya katika kuliendea. Ni jambo baya na sio zuri, kwa sababu kwanza unachanganya nasabu. Wewe ni mtoto na yule mama labda kazaliwa kule ndugu yako ambaye ni ndugu yako baba mmoja, mmetofautiana mama. Wakati ule ule wewe unakwenda kuoa, unazaa tena mtoto ndani ya familia ile, mtoto ambaye yapatikana ishkali, amuiteje yule ndugu yako mlezaliwa baba mmoja? Atamuita baba au atamuita kaka? Ni jambo ambalo linatengeneza hali fulani ya kushusha heshima ya kifamilia, lakini heshima ya mzee aliyetoweka katika uhai huu wa dunia. Sasa moja kwa moja Allah Jalla waala subhana aliyetukuka ameharamisha suala hili binafsi aya, kwa aya hii ambayo tumeisoma. Anasema illa ma qad salafa, aya imetamka illa yaliyokwisha kupita. Kama qala, Allah alisema katika aya inayofuata hapo chini, wa antajma'u baina al-ukhtaini, msikusanye dada wawili wa tumbo moja pamoja, illa ma qad salafa, ila yaliyokwisha kupita. Huko nyuma pia ulikuwa unaoa binti kisha wamuoa mkubwa wake au mdogo wake ndani ya familia moja, baba na mama. Hayo pia yalifanyika huko nyuma. Waqad faala dhalika Kinana bin Khuzaima, hili alipata kulifanya vile vile bwana mmoja aitwaye Kinana mwana wa Khuzaima. Tazawaja bimraati abihi, huyu pia alipata kuoa mke wa baba yake. Faulidaha, akazaliwa huyu ibnuhu Nadri bin Kinana, akazaliwa mtoto anaitwa Nadri bin Kinana kunako ile mama ambaye alikuwa ni mke wa baba yake. Qala, akasema waqad qala sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika alipata kusema Mtume, rehma na amani za Mungu zimwendee, ulidtu min nikahin, mimi nilizaliwa kunako ndoa, la min sifahin, sikupata kuzaliwa mimi kwa zinaa. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, anasema msemaji katika wapokezi, fadalla, likajulisha hilo kwa kauli hii ya Mtume, ala annahu kana saighan lahum, ilo jambo lilikuwa huko nyuma likifanyika na wala halikuwa lina ishkali yoyote katika kuliendea, kwa sababu tunakwenda ili tufahamu mafuhumun mukhtasarin, ufahamu wa ufupisho. Aya hii naomba kila aliyekuwa hapa afahamu ni haram kuoa mke wa mzazi wako Hata kama ulimpenda kiwango gani, huyo kwako ni haramu. Sasa tuende aya inayofuata. Aya hii inaendana na aya iliyopita katika kuharamisha aina ya wanawake anaopasa mtu kuwaoa. Na moja kwa moja imeanza aya na uharamu moja kwa moja. Hurrimati alaikum ummahatukum, imeharamishwa kwenu ama juu yenu mama zenu kuwaoa ni haramu, mama zenu waliowazaeni. Tunakwenda kwanza, kisha tutakuja kwenye sherehe. Wa banatukum, na mabinti zenu ni haramu kuwaoa. Na haya hupata tukasikia watu wanayafanya haya. Wa akhawatukum, na akhawatu hawa ni dada zenu, ni haramu kuwaoa. Wa ammatukum, na shangazi zenu, hawa wamezaliwa tumbo moja, baba na mama na baba zenu, au baba tu na baba zenu, au hata upande wa mama. Wa banatul akhi wa khalatukum, na mama zenu wadogo waliozalika tumbo moja baba na mama na mama zenu waliokuzaeni. Wa banatul akhi, na ni haramu kuwaoa watoto wa kaka zenu, watoto wa kaka ni haramu. Wa banatul ukhti, na watoto wa dada zenu. Wa ummahatukum allati arda'anakum, na mama zenu ambao wamekunyonyesheni. Hapa tutapasherehesha tukimaliza. Mama walio wanyonyosheni, mama yako alikutwa maziwa hana, ama tulikuwa twaishi katika mila na desturi ya kunyonyesha. Kama kule Uarabuni mama hawanyonyeshi mamama, watoto hupelekwa kwa wanyonyeshaji maalum. Kwa hiyo hawa kina mama ni haramu wewe uliopata kunyonya kumuoa yeye, kama utakavyokuona hata mtoto wake anakuwa ni dada yake, kama ambavyo dada yako, kama utakavyokuona katika sherehe. Hapa napeleka tu moja kwa moja. Na unyonyo ule ni wa kiasi gani, kiwango gani, muda gani, pia nitakufahamisheni. Wa akhawatukum min arradhaa, na dada zenu ambao mmetokana na kunyonya pamoja, yani mmenyonya ziwa moja. Inaweza ikawa mimi nimenyonya pale na kuna binti mmoja naye kwa mama yake mwingine kaja kanyonya pale, sisi tumeshakuwa ndugu, hatuoani sisi, hata kama hatutokani na mama yule. Yani mimi nimetoka na mama mwingine na binti naye ametoka kwa mama mwingine, tukaja kunyonya kwa mama yule mnyonyeshaji, sisi tumeshakuwa ndugu, hatuwezi kuoana. Wa ummahatu nisaikum, na wakwe zenu, yani mama wa wake zenu, mama wa wake zenu, sawa sawa, eh? Ni haramu kuwaoa. Warabaibukum allati fi hujurikum, na wale watoto wenu wa kambo ambao wapo katika hijri zenu, yani kwa maana majumba yenu, mnao majumbani. Yani binti uliyemuoa alikuja na binti mtoto, yani mke uliyemuoa akaja na binti, analelewa pale, wewe unamlea huyu binti, ni haramu wewe kumuoa, yani mtoto wa mkeo. Allati dakhaltum bihinna, mama ambao nyinyi mmewaingilia, mshawaingilia. Hapa twaweza tukasimama kidogo kwa wale watoto wa kambo ambao mama zao mmewaingilia. Hapa ina maana kwamba kama hamjawaingilia inajuzu kumuoa yule binti. Sijui nimeeleka vizuri eh? Yani ikoje? Mimi nimefunga ndoa msikitini hapa na mama wa binti huyo, alafu likatokea jambo, ile ndoa ikavunjika, basi mimi naweza kumuoa yule mtoto wake, lakini kisha kumuingilia yule mama ni haramu kwenda kumuoa yule. Nadhani nimeeleka vizuri eh? Na hii itakaa vizuri katika sherehe.
Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, ikiwa nyie hamkuwaingilia. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, ikiwa nyie hamkuwaingilia hao, fala junaha alaikum, si dhambi juu yenu, si dhambi juu yenu kufanyaje? Kuwaoa. Nadhani imeelekwa vizuri, eh? Sio dhambi juu yenu kuwaoa. Wa halailu abnaikum, na wake wa watoto zenu. Mwanangu kaoa, kijana wangu wa kiume kaoa, basi mimi ni haramu kumwoa mkewe. Sawa sawa, eh? Ima katika uhai au katika kufa, ni haramu kumwoa mkewe. Nadhani naeleka vizuri. Alladhina min aslabikum, watoto ambao wa migongo yenu. Hapa lazima kuna qaid. Al-aya muqayyada bil auladi sulbiyin, aya imefunga watoto wale wa kuwazaa wenyewe. Manake huko nyuma kulikuwa kuna watoto waku al-ibn al-mutabanni, mtoto wa kulea, na hawa walikuwa na nafasi kubwa hasa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Zaid ibn Haritha alikuwa ni ibn al-mutabanni, mtoto wa kujitengenezea, huku wanaita mtoto ku adapt, mtoto ambaye umemwapia, mmejiapizia kwamba mmeapizana kwamba huyu ni mwanangu. Sasa huyu huko nyuma ilikuwa pia iko hivyo. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama alitaka kujizuia kumwoa Zainab kwa sababu alikuwa kishaolewa na Zaid ibn Haritha, likawa ni tatizo na mushkila, kadhia kubwa ikazuka katika jamii ya Mtume mpaka zikateremka aya ambazo zilimruhusu Mtume amuoe yule Zainab bint Jahsh. Na kisa chake ni kirefu, nitakizungumza siku yake insha Allah, Mungu akatujalia. Kwa hiyo hawa watoto, labda una kijana mfanyakazi, au labda una yuko katika nyumba ama yuko katika shamba au wapi, au unaishi naye tu, kamuita baba na wewe akakuita baba, mkawa mnaishi maisha ya mtoto na baba yake. Ikitokea kaacho yule mke, yule ni halali yako, hakusudiwi huyu, ila usifanye figisu tu za kutaka kuwachanisha ili wewe umuoe. Labda ulimpenda kwamba huyu kijana Allah kamjaalia kipaji cha kuchagua, kaleta binti kuliko mke wangu, denda likakutoka, macho yakakutoka, hamu ikakuingia, matamanio yakapanda, ukafanya figisu za kuyafanya atakaoleta vurugu ili yule binti aachike pale, sababu kumbe ni wewe, ili upate kumwoa. Nadhani imeeleweka vizuri, eh? Kwa hiyo hilo ni jambo baya kabisa. Mwenyezi Mungu atuepushe tusije tukafitinika na jambo kama hili. Wa antajma'u baina al-ukhtaini, na kukusanya dada wawili, hii pia ni haramu. Illa ma qad salafa, ila katika yale yaliyokwisha kupita. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana ghafuran, mara zote yeye ni mwingi wa kutoa msamaha, rahima, na ni mwingi wa huruma. Aya mmeiona, na waliotajwa ni hawa, wako saba upande wa nasabu na wako sita au saba upande wa kunyonya. Sasa naomba tutegee sikio kipengele badala ya kipengele. Tunaanza pale pa kina mama kwamba ni haramu juu yetu kuwaoa mama zetu, sawa sawa, eh? Al-ummu huna al-maqsuda hiya al-ummu allati waladatka, mama anayekusudiwa hapa ni mama aliyekuzaa, lakini uharamu wake unakwenda al-ummu wa ummul umm, hata bibi yako ni haramu. Wa in wanasema fasaida, hata wakienda juu, wa in alat, hata wakienda juu. Yani uharamu unaanzia mama na mabibi zako, tena pande zote, pande ya baba, bibi zako upande wa baba, na bibi pande ya mama, hawa ni haramu. Sheria huwa haiachi kitu, kwa sababu kuna watu hufitinika akampenda bibi kuliko hata binti mdogo, kama leo tunayoyaona kwamba yamebadilika. Unajua mazingira hubadilishwa na hali Za miji, mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya tabia, mabadiliko mbalimbali. Sawa sawa, eh? Kuna wakati fulani ilikuwa wanaume wenye vitambi wanapendwa sana. Nadhani ilipita hiyo. Ukiwa na kitambi ndio mwanaume ambao unaonekana una maana sana, na watu wakafitinika katika hilo. Ikaenda yakatoka hayo, ikaja kwamba mtu akishakuwa mvaa vizuri, anavaa nguo nzuri, anajipiga pamba za uhakika, mpaka wakawa baadhi ya vijana hukodi nguo kwa watu wengine wakavaa ili waonekane, na wanawake walifitinika kipindi hicho. Yakaenda haya yanakwenda na kwenda mpaka sasa imefikia jambo limesimama kwenye pesa, na mpaka wenyewe wanaimba kwamba hapendi mtu, hapendi mtu, yapendwa nini? Pochi. Haya yakawa yanakwenda mabadiliko haya, lakini tumekwenda mbali zaidi mpaka inafika mahala kwamba sasa watu wanampenda mtu, ndo yale ambayo tunayazungumza katika aya zetu hizi, kwamba mwanamke anaweza akampenda kijana mdogo tu, yeye mtu mzima anamchukua anakwenda kumfuga nyumbani. Na leo twayaona haya, kuna kina mama wanahangaika kuwatafuta vijana wadogo wadogo kuwaweka katika majumba yao. Sasa haya ni mambo ambayo yanabadilika, yani ni karne zinakwenda, binadamu kwa sababu ya kukimbia katika sheria na kuishi nje ya Qur'ani na Sunna, wanaingia katika mifumo mingi mbalimbali ambao wanajibunia wenyewe. Yani hii wanajibunia wenyewe, lakini haipo katika fitra, maumbile ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia, wala haipo katika miongozo ya Qur'ani wala Sunna. Naam. Sasa hawa kina bibi ni haramu. Kwanza kabla kuzungumza sana kina bibi, aya hii tukufu imeharamisha kunako, kuna vitu vitatu hapa. Kwanza nasabu. Mama tunasema ni nasabu, sawa eh? Binti ni nasabu eh? Dada ni nasabu, sawa eh? Haya, kina shangazi na kina mama wadogo, ile ni nasabu. Lakini kuna walioharamishwa kiukwe, ukwe, kama tulivyoona mama mkwe katajwa, lakini tumeona vile vile mtoto wa kambo yule ni mkweo, lakini tumeona vile vile mtoto ama mke wa kijana wako wa kiume, hawa wameharamishwa. Lakini vile vile kukawa kuna sehemu nyingine ambayo hawa kiujumla kwa hadithi ya Ibn Abbas na wenyewe wako saba, ni kunyonya. Tutazungumza vizuri hapa kwenye kunyonya. Katika kunyonya, ndugu zangu, wewe ulionyonya pale ni haramu na ile familia ya mkeo wote, kama ambavyo inaharamika kwenye nasabu. Kuna msamiati au kuna makula mashuhura fiqhia usulia inasema yahrum min arradhaa ma yahrumu min an-nasab, uharamika kwa kunyonya yale yale ambayo yanaharamika kwenye nasabu. Sijui nimeeleka vizuri eh? Kama wewe ni haramu kumoa binti wa kaka yako, na kule kwenye kunyonyosha ni haramu kumuoa binti wa kaka yako yule mlionyonya naye. Hii ndio kaida madhubuta, yani hii inadhibiti vizuri sana. Wewe jichukue kwenye nasabu yako, wangapi ni haramu kuwaoa, jiingize kwenye kunyonya. Sijui nimeeleka vizuri eh? Ila sasa kwenye kunyonya inaharamika wewe tu. Mimi na shekhe wangu zaidi hapa, na baba mmoja mama mmoja, basi niliyenyonya si mimi, naharamika mimi tu. Zaidi anao uwezo wa kuja kuoa shekhe wangu katika yule niliyenyonya naye mimi na katika familia ile. Sijui tuko sawa sawa eh? Lakini mimi kwangu tu ndio inaharamika, haiharamiki kwa ndugu zangu. Naam, hapo tutakuwa tumedhibiti kidogo na tunakwenda kidogo kidogo, tuchelewe tufike, ama sivyo eh? Tuelewe kinachozungumzwa. Yahrumu minan nasabi sab'un, Ni haramu katika nasaba kuwaoa watu saba ambao tunaanzia mama, binti, sawa eh? Tunakuja mtoto wa kaka, mtoto wa nani? Wa dada, dada mwenyewe, sawa sawa eh? Mama mdogo na shangazi. Wako wangapi hawa? Saba. Hawa sisi ni haramu kuwaoa. Na tunaendelea katika hawa, tumepata saba, na katika ukwe wako saba. Tunapozungumza swihir, swihir neno la Kiarabu swihir ina maana ya ukwe. Sisi tuna mimi mtoto wangu siwezi kumuoa mke wake, lakini siwezi kuwaoa watoto wote wanaozaliwa katika ile familia ya mwanangu, kwa maana wajukuu zangu na kuendelea, wale wote kwangu ni haramu. Sijui nimeeleweka vizuri eh? Lakini mama yangu mkwe siwezi kumuoa mimi yeye, wala siwezi kuwaoa watoto wake ambao ni tumbo moja na mke wangu. Nadhani nimeeleweka vizuri eh? Ila ikitokea amekufa, maana aya anasema wa antajma'u baina al-ukhtaini, imekatazwa kukusanya dada wawili. Kilichokatazwa hapa aljamu baina al-ukhtaini, kukusanya dada wawili ndicho kilichokatazwa. Lakini ikiwa si katika kukusanya, basi yafaa wewe kuoa ndugu wa mkeo katika mauti ya mke wako au katika talaka ya mke wako. Lakini talaka hiyo iwe talaka ya kweli, isiwe chombeza kwamba ulimpenda yule, unaona nampataje huyu, ukaamua kumtanga talaka dada yake ili uende na mdogo wake. Naeleweka vizuri eh? Naam. Naam. Na wale tuliozungumza, waqad istadalla jamhuri ulama, jamhuri ya wanazuoni wametoa dalili ala tahrimi almakhluqa, uharamu wa kiumbe cha kike, min ma'i zani, kinachotokana na maji ya mzinifu, kimeharamishwa pia kiumbe cha kike kinachotokana na maji ya mzinifu. Kwa maana gani? Jamhuri, lakini wanazuoni, tukizungumza jamhuri ina maana kwamba kuna ambao hawako na jamhuri, sawa sawa eh? Jamhuri ya wanazuoni wanasema uharamu wa kiumbe kilichopatikana min ma'i zani alaihi, kunako maji ya mzinifu juu yake, yani mwenyewe kamzaa yule binti kunako mama ambaye ni sifahi nje ya ndoa, basi huyu binti pia ni haramu. Wamesema biumumi qaulihi taala, kwa sababu ya kauli iliyoenea inayosema wabanatukum, na mabinti zenu ni haramu. Sasa na huyu naye ni binti yenu, sijui naelewa. Hii ni jamhuri ya wanazuoni, naomba nishikike sana hapo. Hii ni jamhuri ya wanazuoni kwa wote wenye kufuatilia darsa. Fa innaha, kwani hakika ya huyo bintun, naye ni binti. Fatadkhulu fil umumi, anaingia katika kauli iliyoenea wabanatukum, katika am al-lafdhu wabanatukum lafdhun amun, ni tamko lililoenea mabinti, min ghairi taqyid, hapa kuwekewa muqayyad pale kwamba kuna kitu kimefungwa, binti fulani uliyemzaa na mke fulani. Imetajwa na mabinti zenu, sawa sawa eh? Kama huwa madhhabu Abi Hanifa, hii ni madhhabu ya Abi Hanifa wa Malik na madhhabu ya Malik wa Ahmad bin Hanbali. Wa qad hukiya, sikilizeni vizuri hapo, lakini imesimuliwa ani Shafi'i, kutoka kwa Imamu Shafi'i. Kasemaje yeye? Fi ibahatiha, kwamba ni halali kumuoa huyo binti, liannaha, kwani hakika yake yeye laisat bintan shar'iyya, si binti wa kisheria. Nadhani nimeeleweka uzuri. Hii yasimuliwa kuna kwa Imamu nani? Imamu Shafi'i. Yeye amesema fi ibahatiha, katika uhalali wa kumuoa, liannaha laisat bintan shar'iyya, yeye si binti wa kisheria. Fakama lam tadkhul fi qawlihi ta'ala, kama ambavyo hakuingizwa katika kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Kauli gani? Wakati Mungu alipokuwa akizungumza mirathi alisema hivi, yusikumullahu fi auladikum, Amekuhusieni Mola wenu Mwenyezi Mungu Allah Jalla waala katika watoto zenu. Lakini watoto wale tunapowarithisha, bintu zina harithi, anawekwa pembeni. Sijui tumeeleka uzuri. Kwa kuwekwa pembeni, Imamu Shafi anasema ina maana siyo binti yenu. Kwa maana hiyo afaa kumuoa. Kama angelikuwa hafai, basi hata mirathi angelipewa. Sijui mnamuelewa Imamu Shafi'i. Haya ni maelezo yake na ni ushahidi wake. Nimetolea maelezo kule nyuma kwamba jamhuri, kwa maana wengi wanazuoni wameharamisha an-nikah bil makhluqa min ma'i zani, kumuoa aliyeumbika kunako maji ya zinaa. Lakini Imam Shafi'i yeye kasema huyu amekwenda katika kumhalalisha na akatoa ushahidi kwamba hata kule katajwa yusikumullahu fi auladikum, amekuhusieni Mwenyezi Mungu katika watoto wenu, lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, mwanamume apewe mbili kwa moja ya mwanamke, lakini mtoto wa zina harithishi wala haingii hapa. Jambo ambalo lapelekea kutufahamisha kwamba huyu ni mtoto ambaye hafungamani na wewe kisheria, hivyo waweza kumuoa. Yeah. Tumetoka katika mama wa kawaida na nasab, tunakwenda wa ummahatukum allati arda'anakum, na mama zenu walio wanyonyesheni, wa akhawatukum min ardaa, na dada zenu ambao wametokana na kunyonya. Anasema mfasiri, kama tahrumu alaika ummuk, kama ambavyo ni haramu kumuoa mama yako mzazi, allati waladatka, ambaye amekuzaa, kadhalika vivyo hivyo yahrumu alaika ummuka, ni haramu juu yako mama yako, allati ambaye ardaatka, amekunyonyesha. Rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihaini, wamepokea al-Imam Bukhari na Muslim katika vitabu vyao vilivyosihi, min hadithi Malik ibn Anas, kunako hadithi ya Malik mwana wa Anas, ana Abdullah ibn Abi Bakr, kutoka kwa Abdullah ibn Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm, an Umrat binti Abdurrahman an Aisha. Hadithi sasa inaanzia kwa Aisha ummul mu'minin, mama wa Waislamu. Anasema hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema inna radhaata, hakika ya kunyonyesha, tahrumu ma tahrumu alwilada, inayaharamisha yale yale yanayoharamisha katika kuzaana. Ndo kama nilivyozungumza, mama aliyekuzaa na mama aliyenyonyesha wote daraja yao ni moja. So sawa eh? Wa fi lafzi Muslim, na katika tamko la Muslim linasema yahrumu min arradhaa, ni haramu katika kunyonyeshana, ma yahrumu min nasabi, yale yale yanayoharamika katika nasabu, basi huyu aliyenyonya ni haramu vile vile upande wake kwa mama yake ambaye kanyonya kumuoa yoyote miongoni mwa ile familia, kuanzia mama mwenyewe, dada mtoto aliyezaliwa na yule mama, shangazi wa kule, mama wadogo wa kule, wote wale wanakuwa kwake ni haramu. Wakad qala baadhi alfuqaha, wamesema baadhi ya wanazuoni, kama yahrumu bin nasabi, kama inavyoharamika kuoa yoyote katika nasaba, yahrumu birradha, vile vile ni haramu kuoa yoyote katika kunyonya, illa fi arba'ati suwari, isipokuwa katika sura nne, sura nne tu. Waqala ba'dhum, na baadhi yao wamesema sittu suwari, sura sita, hiya madhkura, zimetajwa fi kutubil furu'i, katika vitabu vya fiqhi ambazo insha Allah kwa faida nitakusomeeni kesho au katika mwendelezo wa darasa zetu nitakusomeeni. Watahaqiqu, na kuhakiki hili jambo, annahu la yustathna shay'un min dhalika, hakivuliwi chochote kunako hilo, liannahu, kwani hakika hilo swala la uharamu, yujadu mithlu ba'dhiha fi nasabi, hupatikana mfano wa baadhi yake vile vile katika nasaba ni vile vile. Wa ba'dhuha, na baadhi yake, innama yahrumu min jihati sihri, si jinginelo ni haramu katika upande wa ukwe, na nimesema ukweni kule. Kwa hiyo hali ilivyo hawa kwetu ndio haramu sisi kuwaoa. Naomba darasa letu hili tumetafsiri aya moja.
Tumeisoma yote tukaonyesha tafsiri yake, alafu tukaleta sherehe kidogo. Naamini ndani ya kulifuatilia darasa hili liko jambo litakuwa umelielewa na lengine hujalielewa. Pale ambapo kuna mtu hajapata kuelewa kwa muda ulionibakia, basi naomba tuishie aya hii hapa, lakini bado aya hii ina sherehe, bado nitaendelea nazo kwa ajili ya kutoa ifada ya darasa letu. Lengo sisi ni kupata nini? Faida. Kabla hatujaingia aya iliyofuata ambayo inasema wal muhsanatu minan nisa. Aya hii inaendeleza aya ambazo zimepita mbili katika uharamu wa kuwaoa baadhi au aina baadhi ya kina mama, ambayo hapo baada ya kuishia ikasema wal muhsanatu minan nisa. Kuna wengine ambao tutawazungumza kesho waliokuwa ni haramu sisi kuwaoa. Baada ya kufikia hapa, niombe nisimame nitoe dakika kama 5 za maswali, alafu litaingia itasomwa hadithi moja itakayotolewa tafsiri na Sheikh Zaidi, kisha tutakuwa tumefunga darasa letu kwa uradi. Hiyo barakatu. Kama kuna mtu ana swali sasa, naomba tuulize.
Naam.
Naam.
Tumekubaliana kufuata jumhuri ulama.
Naam.
Sasa kwenye masala ya maakulati wa mashurubati, binti nimemsomesha kama hivyo, kapata kazi, kawa mtu mkubwa, sawa.
Naam. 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 Ndio.
Mimi hali yangu imekuwa ngumu, sina uwezo.
Naam.
Je, kile atakachokuwa akinipatia yule binti kunako pesa zile za chakula, malazi na mavazi, kwa kufata jumhuri ulama inaswihi kufanya hivyo? Hasa katika mwezi wa Ramadhani, futari yangu inatoka kwake, daku yangu inatoka kwake, mpaka kijikanzu cha sikukuu pia kinatoka kwake. Inakuwaje suala hilo?
Kwa mujibu wa kauli ya Jamhuri kupitia suala la Sheikh wetu Zaid ibn Maqbul ni kwamba mtoto huyu kwa kauli ya Jumhuri ulama ana haki ya kukufanyia lolote lile, kwa sababu katambulika hapa yeye ni mtoto. Na wao wamesema ile wabanatukum ni min lafdhi al-umum, ile kum na mabinti zenu na yeye akiwemo. Sasa kwa kuwa jumhuri imemtambua kwamba ni mtoto mpaka ikafika mahala wakamuharamisha kumuoa, huyu anakunasibika wewe kwa kukusaidia chochote kile ambacho kitafaa akusaidie. Lakini kinachogomba hapa sasa, hili litaingia katika masala ya fiqhi, ni ile wewe kumtawalia katika masala yake ya kisheria, kama kumuozesha sawa sawa, lakini pia kumgawia sehemu kunako mali yako, mirathi, katika mali inayoitwa mirathi. Kama umemgawia katika dunia kwa mujibu wa kauli ya jumhuri kumtambua, pia hauna dhambi kumpa chochote katika mali yako, ilhali tu kwamba unachokitoa hakipituki katika kiwango cha kisheria ambayo ni theluthi ya mali. Unatakiwa wewe uhusie katika hiyo, toe hiba katika hiyo, toe hadaya mbalimbali, usije ukazidisha. Naposema theluthi ya mali, mfano ni kama kuwa na mali iliyokamilika 100%, unachoweza kukihusia kwa mtu yoyote yule ni 30. 70 ni haramu kuhusia, ni haki ya watoto waliotokana na ndoa. Kwa hiyo shekhe, kama utajenga hoja au swali tena naweza nikakupa, au kama limeeleweka basi inshallah khair. Tafadhali shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, tunashukuru kwanza kwa darsa. Alafu kingine ni kwamba mimi nina swali. Ikiwa mimi ni mtoto wa nje ya ndoa na mama na mtoto wa nje ya ndoa kwa upande wake, sasa sisi wawili kuoana inaswihi au inakuwaje kisheria? Mimi kwa upande wa baba ni mtoto wa nje ya ndoa, alafu kwa mama tena ana binti yake ni nje ya ndoa, yani ya baba yule, yani baba na mama walizaa nje. Mimi nimezaliwa kwa baba na mama amekuja na binti yake ambaye amezaa kule. Sasa sisi wawili tunaruhusiwa kuoana?
Yani baba yake Na mama yake wameoana, lakini kabla ya kuoana kila mmoja alikuwa na mtoto, sawa ambaye ni ndugu na huyu bwana, na vile vile mtoto yule aliyezaliwa ndani ya ndoa ni ndugu na yule. Hawa hawajaoana. Ni nje ya ndoa. Nyinyi mnaoana.
Wote nje ya ndoa wote.
Mnaoana. Si mko nje ya ndoa wote? Na wale wazazi pia hawajaoana. Aya, basi hakuna hamjaoana. Sasa pale ukishaoana sheria imeingia, kwa sababu huyu mtoto atakayezaliwa pale anakuwa ni ndugu na yule dada yake ambaye alizaliwa nje ya ndoa. Na
Pana ladha nyingine, kwa sababu
ndio.
wamenyonya pamoja. Umeona eh?
Aha.
Tumetoka kwenye mshipa mmoja.
Kunyonya, wamenyonya pamoja. Yaani mama yake huyu kamzaa huyu nje ya ndoa, alafu huyo dada yake naye kazaliwa nje ya ndoa.
Swali liko hivi. Yaani mimi nimezaliwa na baba nje ya ndoa, alafu yule mama wa nje ya ndoa, mama
Ana mamake mwingine huyo.
Ndio.
Na ana mwingine huyo.
yani tufanye baba kaenda kuzini na mwanamke ambaye ana mtoto, naye yule mtoto ana baba yake.
Ndio. Hawakunyonya.
Hatukunyonya.
Basi.
Sasa swali linakuja, nyinyi
Kunyonya ndio
Aha.
mnaruhusiwa kumuoa
anasema kabla ya ndoa
Sawa.
maanake usipomunyonya mama hiyo ya ndoa.
nyie ile ndoa ile zina haitambuliki kisheria, kwa hiyo nyinyi mnaoana. Kwa sababu pale hapana udugu pale, zina haileti nasabu. Zina haileti nasabu. Kwa hiyo wewe kwa sababu una mama yako na yule naye ana baba yake, si ndivyo iko hivyo eh? Ana baba yake. Yani kila mmoja pale, yani hao waliendeleza ile zina. Yani yule mama alizini na mke mwingine na mume mwingine, na baba naye akazini na akapata mtoto. Alafu wakaendeleza zinaa wao wawili wakazaa tena pale. Sijui maneno zuri, lakini ndani ya ile, kwa hiyo nasabu pale haipo kwa sababu hawatambuliki wote wale. Wale watoto wote wale hawatambuliki. Sawa eh? Kwa hiyo nyinyi mnaoana kule.
Sasa ndio inakuja ziada ya swali kwamba ikiwa swali ni hilo hilo.
Ndio. Naam.
Sasa ikiwa mama ni huyu mmoja, sawa,
Mmoja. Naam.
huyu mtoto na baba yake na huyu mtoto na baba yake, hawa watoto wote wawili wote wanamuita huyu mama yao, lakini baba zao tofauti.
Walinyonya pale.
Sasa wamenyonya pamoja, sio mama yao.
Wale ni haramu.
Kwa hiyo haramu unatoka kwenye nyonyo.
Radhaa sasa kwenye nyonyo, sio kwenye nasabu. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, mimi hapa nimeona katika hizi aya mbili Mwenyezi Mungu anazungumzia kuharamisha watu kuoana katika nasabu na mambo tofauti tofauti. Sasa ikiwa watu sheria hawaifahamu na wakaoana, huku Mwenyezi Mungu anasema illa ma qad salafa, isipokuwa katika yale ambayo tayari yalishapita. Sasa je, watu wakaja kufahamishwa sheria na walishaoana mtu na dada yake, kuwafahamisha sheria, je, afaa kuvunja ile ndoa yao au Mwenyezi Mungu alishahukumia kwa kuwa alishapita?
Kwanza niwashukuru, masala mazuri sana na yatatoa faida kubwa kubwa, lakini niseme tu kwamba aya kweli zote mbili zimesema illa ma qad salafa, ila yaliyokwisha kupita. Haya yalizungumzwa wakati wa ujahilia, aya wakati mtume yupo na zikateremka hizo aya wakati jambo hili likifanyika katika jamii ile ya mtume wakati ule akiwa Madina na Makkah al-Mukarrama. Kwa hiyo ndipo ilipozungumzwa illa ma qad salafa, yani baada ya kuteremka aya ikawa imeyasamehe yale yaliyokuwa yamekwisha kupita. Na nitakuonyesheni kesho mmoja miongoni mwa maswahaba aliyefanya hivyo, na leo nimekutajia yule mmoja ambaye amelifanya hilo, na mtoto yule alikwenda kwa mtume kama ulivyoona kutaka kumwoa mama yake, mtume akawa kaliharamisha. Kwa hiyo yale yalikuwa yamekwisha kupita na zile ndoa ziliachwa wakati ule, lakini leo hakuna udhuru huo kwa sababu kila kitu kimebainishwa. Alhalalu bayinun walharamu bayinun, halali inafahamika na haramu vile vile inafahamika. Na pamoja na kwamba hadithi inasema wa bainahuma umurun mushtabihatu, kati ya hiyo halali na haramu Yako mambo yanachanganya, lakini vitabu vipo, mashekhe wapo, kila kitu kipo. Linapotokea hilo kwa bahati mbaya kwamba limefanyika pasi na kujua, ima mlikuwa nyie ni watu mnaishi maeneo mbalimbali Ulaya huko, mkakutana na binti, kumbe alikuwa ni alishapata kuzaliwa na mzee wako miaka fulani, na mke fulani alimuoa mahala fulani, hamjuani, na kule ikaonekana yule binti hata kadhi wake hajui, na hajui babake yuko mahala gani. Mashekhe ambao wanasema alwaliyu alqadhi waliyu man la waliya lah, kadhi ni wali kwa yule ambaye hana wali. Ikatokea kwamba ikafungishwa ndoa ile. Siku ya siku mnakuja kutembea huko Tanzania, watu wanasema bwana wewe vipi dada yako huyu? Kwa hiyo pale inafanyika fasakhu. Vivunjaji ndoa ni vitatu. Kuna kitu kinaitwa talaq ambayo wengi wanaifahamu. Cha pili kinaitwa khulu, wengi tunajua. Alafu na kitu kinaitwa fasakhu. Hii fasakhu ni kazi si ya mume wala mke, ni kazi ya kadhi. Kadhi ndio anaifanya kuvunja ndoa za namna hiyo. Yaani hapo hakuna talaka wala kuna khulu, inavunjwa kwamba hiyo ndoa ni batili, ndoa haifai, inafanywa fasakhu. Sawa sawa, inavunjwa. Basi nyinyi mnakuwa tena si tena mke na mume, hata kama mlistarehe kweli kweli, habari zimeishia siku ile. Hata kama ulitamani namna gani ndugu yako tena ushamjua, basi tena, na mnatakiwa mfanye istighfari kwa yale mliokuwa mmefanya pasina na kujua. Suala linakuja kwenye wale watoto mliokuwa mmezaa. Sijui tumeelewana eh? Wale watoto wanakuwaje katika upande wa kurithi? Kwanza wale watoto wanasema hawawezi kudhulumika, lazima warithi, kwa sababu hawakujiletea zoezi hilo au tatizo hilo. Hilo mmeleta nyinyi ambao hamkufuatilia suala lenu. Kwa hiyo hawana dhambi, watarithi, na watarithi kwa baba, pia watarithi kwa upande wa mama pindi linapotokea suala lolote lile. Na ndugu zao watakozaliwa wataendelea nao kwenye nasabu kwamba ni sehemu ya ndugu zao watakaorithi pamoja. Mfano sasa yule baba akaenda kaoa mke mwingine akazaa, kama kule alikuwa wale waliokuwa wamefanywa makosa wako watano, huku watatu watakuwa wako nane sasa hawa kwenye mirathi, na kadhalika kwa upande wa mke. Naam, kuna lingine? Naam, Sheikh Musa, mpelekee Sheikh